Kambi ya Yanga imenoga. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema kambi ya timu hiyo kwa ajili ya msimu ujao wa 2023-24 inaendelea vizuri, ambapo wachezaji waliopo kambini wote wapo vizuri kiafya, huku benchi la ufundi likiendelea kuwapa maufundi. Na nukuu maneno yake: "Tuko vizuri, kambi inaendelea vizuri, benchi letu jipya la kiufundi lenyewe linaendelea vizuri kuhakikisha linafanya kazi yao vizuri. Sio kwa ajili ya mchezo wetu wa wiki ya mwananchi tu, bali ni kuhakikisha tunatoa burudani kwa mashabiki wetu kuelekea mashindano tutakayoshiriki msimu ujao, alisema Ally Kamwe. Yanga ambayo msimu uliopita wa 2022-23 ilibeba mataji matatu ya ndani na kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika, imepania kufanya makubwa zaidi msimu mpya wa 2023-24. Timu hiyo imeweka kambi Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo Julai 22 mwaka huu itakuwa na tamasha la wiki ya mwananchi. Siku hiyo itatambulisha kikosi chao cha msimu mpya wa 2023-24 sambamba na kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe fanya hivyo umetisha kinoma noma. Mwite na mwenzako kisha mwambie subscribe ili aweze kujipatia taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Gamondi aanza na majembe mapya. Hakuna kulala, ndivyo navyoweza kusema kuwahusu mabingwa watetezi wa ligi kuu bara Yanga ambao wanaendelea na mazoezi makali ya kujiwinda na msimu mpya kwenye kambi yao ya kabla ya msimu Avic Town Kigamboni, huku kocha mpya Miguel Gamondi akianza na programu maalum kwa mastaa wapya. Yanga walianza rasmi programu zao za mazoezi ya kabla ya msimu Julai 12 mwaka huu, ambayo yalihudhuriwa na baadhi ya mastaa wao wapya wakiwemo mlinzi wa kimataifa wa Uganda Gift Fred na Nickson Kibabage. Kuelekea msimu mpya wa ligi kuu 2023-24, Yanga mpaka sasa wamefanikiwa kutangaza wachezaji wanne wapya ambao ni Jonas Mkude, Max Nzengeli, Yao Kosisi Attohoula na Nickson Kibabage. Akizungumzia kuhusu programu ya maandalizi ya kikosi hicho, mratibu wa Yanga Hafidh Saleh amesema hivi na nukuu maneno yake: "Kwa sasa sehemu kubwa ya programu ni kuhakikisha wachezaji wanarejea kwenye utimamu wao wa mwili baada ya muda mrefu mapumziko. Ndiyo maana tulianza na programu za gym ambayo ni lazima kila mchezaji aifanye, hususan wale wapya ambao baadhi wamekwisha ripoti mazoezini na kuna wale ambao wanaendelea kuripoti. Mara baada ya wachezaji wote kuwasili na kukamilisha programu zao, sasa ndipo kocha mkuu ataanza na mazoezi ya mbinu na kuingiza mifumo yake, hasa kwa kuwa huyu ni kocha mpya, amesema mratibu wa Yanga. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za michezo mara tu zinapotoka.